Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa jina naitwa Ahmed Omar na natokea Madeira Tours and Safari. Mimi ni tour guide ambao najishughulisha zaidi na utembezaji wa watalii.
Unalizungumziaje tukio hili la leo?
Kwa kweli tukio la leo ni tukio ambalo ni zuri sana kwa upande wetu sisi watu wa tours, kwa sababu limejaribu kutupa yani kama mwamko kuhusiana na shughuli zetu hizi za kitalii. Kwa mfano kama limehusisha zaidi kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kuwatembeza watalii kwa uzuri kabisa, na vile vile kuna mapendekezo ambayo yametolewa kuhusiana na nini cha kufanya ili kuweza kuboresha hizi shughuli za utalii.
Katika kipindi cha katikati hivi kabla ya kupata kupitia katika ile janga la corona, kulikuwa kuna hafla nyingi ambazo zilikuwa zinafanywa. Miongoni mwao ni kuona kuna urasmi katika hawa watembeza wageni, na wewe ukiwa katika kada hiyo, pengine hili sasa hivi liko vipi katika kupigana vita na wale watembeza wageni ambao hawako rasmi?
Kwa kweli hii kabla ya kuja corona, utembezaji wa utalii ulikuwa hauna mashaka kwa upande wetu, lakini baada ya kutokezea hii corona, sasa hivi kwa kweli kuna mashaka kidogo katika utembezaji wa utalii. Kwa mfano serikali baada ya kuona hivyo wakatangaza rasmi kwamba kwa upande wa watembezaji wa watalii watakaotakiwa kutembeza watalii mara baada ya utalii kurejea ni wale maguides ambao watakuwa na vitambulisho rasmi vya serikali, na wale ambao walikuwa hawana vile vitambulisho kwa wao itakuwa ni matatizo kutembeza watalii, kwa sababu kamisheni ya utalii imejiandaa vya kutosha kuwakamata wale ambao walikuwa hawana vitambulisho rasmi.
Na nyinyi mko kwenye mgongo wa Zato na Zatoga, lakini changamoto hii ya kwamba mlilipia lakini kazi mara hii ndio ikafanyika nusu, pengine Zato inawasaidiaje au jumuiya yenu ya Zatoga inawasaidiaje kwenye hili?
Kwa kweli, pamoja na kwamba sisi kama ni tours operator, yani ambao tuliosajiliwa Madeira kama ni kampuni, kwa kweli baada ya kutokezea hii ya wageni kuwa hawaji, kwa kweli haikutuathiri sana, kwa sababu kampuni yetu imekuwa ikitusaidia, tuko nao bega kwa moja. Kwa hiyo hatukuwa affected sana ukilinganisha na wale ambao ni freelance ambao wanatembeza watalii wao wenyewe tu kibinafsi. Wale kwa upande fulani wameathirika vya kutosha kabisa. Sisi ambao tunawapokea wale wageni, matayarisho yote ni kwamba tunafuata zile zile kanuni kwamba labda kwamba mgeni akishakufika usimvamie tu kumpa mikono, kwa sababu wageni wana kawaida baada ya kufika pale kuanza kupeana mikono, na vile vile tunakuwa na zile gloves na vile vile na sanitizer zile za kunawa, kwa sisi tutaendelea kujikinga, kwa sababu waliokuwa nao kama wanavyoona kwamba humjui huyu anao au hana. Kwa hiyo zile tahadhari ambazo zilikuwa zikichukuliwa mwanzo tutaendelea kuzichukua mpaka pale tutakapoona completely kwamba haya maradhi hayapo tena duniani.
Ni neno lako la mwisho wakati tumaliza kipindi chetu hiki cha kupata maoni ya wadau ambao walishiriki katika hafla hii ya leo?
Maoni yangu ni kwamba haya ambayo tumeyapata leo katika hii conference ambayo tunaendelea nayo ni kuyafanyia kazi, kwa sababu tumeambiwa mengi ya manufaa na tumefundishwa mambo mengi kuhusiana na kuendeleza shughuli zetu hizi za utalii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuyafanyia kazi, tusiyapuuze, tuyatekeleze kwa vitendo kama vile tulivyoagizwa na waendesha semina hii ya leo.
Tukushukuru sana.
Asante sana.